Bana, katika pitapita zangu mtandaoni na uzungukaji wangu nimekutana na video hii hapa ambayo watu walikuwa kasi kinoma noma kwamba kwenye upande wa performance Jux hayupo vizuri. Umeona bana, nimeona kwenye hii hapa video Jux alikuwa na perform ngoma ya Enjoy ambayo ameifanya na Mnyamwezi, raisi wa Wasafi au mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz Chibu Denga. Umeona bana. So vitu ambavyo watu walikuwa wanavidiscuss ni kwamba Jux kwenye upande wa performance anazingua au amezingua. Alipokuwa na perform mwenyewe kabla ya Diamond kupanda alikuwa kama kapauza fulani, umeona bana. Ila mara tu Diamond baada ya kupanda kwenye jukwaa na kuja kudakia kwenye kile kipande chake ambacho amekifanya kwenye hiyo hapo korabo ya bwana Jux, watu waliweza kuamka kinoma noma, watu wakakisanua kinoma noma, mikono juu na nini, yani ikawa hivyo vibe mpaka kumaliza ngoma, umeona bana. Lakini inasemekana pia hii ni moja show yao ambayo imeweza kuhudhuriwa na watu wengi, umeona bana, kuja kuangalia burudani ikiwa ni pamoja na kuperform goma lao ambalo limeondoka kinoma noma. Ikumbukwe baada tu ya kutoa audio hii ngoma ni imeenda kinoma, imegonga headlines za kutosha. YouTube imekaa namba 1 trending pale takriban mwezi sijui wangapi, imekaa audio pamoja na video lyrics, lakini pia ilivyotoka video yenyewe pia iligonga kinoma noma, na ni nyimbo ambayo inazidi na ni nyimbo ambayo I mean inazidi kukimbiza kwa upande wa views, umeona bana. So kwa upande wa mashabiki kitu ambacho walikuwa wanakizungumza, wengine wakisema kwamba Jux siku zote ndio hivyo kapooza na nini, ila wengi wao wamesema kwamba Jux pia bila Diamond watu wasingeweza ku vibe na nini, yani watu wasingeweza kuchangamka na nini, alikuwa akapooza na nini. Imekuwa kawaida kwa wasanii ambao wamekuwa wakishirikiana kwenye makorabo, msanii aliyetangulia kuimba kabisa kwenye ngoma, aliyefungua verse au alianza kuimba, anaanza kupanda juu ya stage pale ambapo verse ya msanii mwingine inaanza, kama ni verse ya pili au verse ya ngapi, huyo msanii ambaye anakuwa ameshirikishwa ndo anakuwa anapanda, na ndivyo ambavyo nadhani walikuwa wamepanga Jux na Diamond kwenye hii hapa show yao, yani kwamba aanze Jux, mwisho wa siku Diamond pia aje amalize, umeona bana. So wewe kwa mtazamo wako unaona ni sawa Jux kuwa alikuwa kwamba kapooza kabla ya Diamond kupanda kwenye stage, au unaona ni sawa? Tofauti yao ni nini? Unaweza uka comment hapo kwenye upande wa comment section ukatoa comment yako, na mimi mwenyewe msanuaji Mr Update wa Mega TV Online ndakuja kukujibu au kujibu hiyo hapo message yako, umeona bana. Lakini pia tukienda kwenye ukweli na uwazi, Diamond na Jux, Diamond ni mtu ambaye kafanya vizuri zaidi kwenye game ya hapa Tanzania na nje ya Tanzania, umeona bana. So watu wengi kumshabikia sana Diamond, mimi naona ni sawa, umeona bana. Lakini pia unaweza kunipinga kwa maoni yangu jinsi mwenyewe nayatoa, msanuaji au Mr Update. Yani Diamond kukinukisha au kushangiliwa zaidi kwenye stage ni sawa, sababu ya vitu ambavyo amefanya na kazi ambazo amezifanya kwenda viral. Sisemi kwamba Jux hana kazi ambazo zimeenda viral, ila naangalia kwamba kiupande wa jina na mafanikio ya mziki, umeona bana. Nadhani ndio vitu ambavyo vimebeba Diamond Platnumz kuwa anakinukisha zaidi kwenye stage anapokuwa ana perform na wasanii wenzake, anaonekana noma. Hata Diamond akifanya collab na mtu na wakashoot video, Diamond bado anakuwa anaonekana kwamba ni noma. So unaweza kushare na sisi comment yako au mawazo yako na sisi kwenye upande wa comment. Lakini vile vile unaweza kushare hii hapa video kwa ndugu, jamaa pamoja na marafiki, nao wakaweza kuiangalia hii hapa habari au hii update, na wao wanaweza wakasanuka na mimi msanuaji. Lakini kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hii hapa channel yetu, usisite kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Yaani hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe usisite kuyagusa. Lakini pia hiyo alama ya kengele ambayo itatokea kwa hapo mbele ukaigusa na kuwa umetisha kinoma noma. Lakini vile vile usisite kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, TikTok pamoja na Streets Mega TV Online. Umeona bana.